Ningependa nikupe ujumbe wenye kichwa kinachosema fungua kisha miliki. Kama naweza kupata kamba ndefu tu ya mita kama 2, naomba hiyo kamba au mita 3. Nitafutie taratibu mnipe hapa. Fungua kisha miliki. Nataka kufundisha nini hapa? Hii ni kanuni ya kibiblia. Ni kanuni ya kibiblia kwamba watu wengi amiliki vitu au mnayataka myamiliki amyamiliki. Mnayataka myapate amyapati kwa sababu kuna kanuni mna skip. I believe, na ndivyo ilivyo. Watu wengi mna imani. Nina acknowledge watu wengi mna imani. Mimi swala la kuambia watu wana imani nishaliacha. Swala la kusema una imani nishaliacha. Ulikuwa na kazi zako kaziacha ukaja hapa. Una imani wewe? Nakwambia hivi, ulikuwa na ratiba zako zingine ukaziacha ukaja hapa. Wewe una imani wewe? Mwingine ulikuwa una hata nauli ya kutosha, ukaamua kuazima pesa, ukatafuta daladala ya kwanza, ukaunganisha daladala ya pili, ilipochelewa ukachukua na bodaboda. Huna imani wewe? So swala kuambia watu mimi huna imani, huna imani nishaacha. Watu wana imani bwana. Mtu ambaye amechukua, amepiga hatua leo, akaacha kila kitu akaja hapa, inaitwa hatua ya nini? Ya imani. Kwa nina hakika una imani. Nipe kamba. Nipe kamba, nitaitumia tu baada ya muda mfupi. Na nifiche hapa. So mimi naamini mna imani, lakini kuna kitu kinakosekana au kuna kitu mnafanyaje? Mna skip. Kuna kitu mnakivuka. Wakristo wengi mna imani na mpokei. Ujumbe huu utakuja kwa wakati maalum, nakwambia. Naamini Wakristo wengi wana imani, lakini kuna kitu hamjakifanyia kazi kinaitwa kufungua. Mna imani juu ya ndoa, ndoa haiji. Una imani juu ya cheo, cheo hakiji. Una imani juu ya uponyaji, uponyaji hauji. Una imani juu ya ndugu yako aokoke na bado haokoki. Why amiliki yale mnayoyaamini? Hili liwe swali. Kwa nini haumiliki yale unayoyaamini? Inawezekana pakawa na majibu 1000. Jioni ya leo nakuletea jibu jingine katikati ya majibu unayoyafahamu. Watu wengi mnaamini sana sana sana, tena na bado unaamini na utikisiki, na wamejaribu kukung'oa kwa Yesu imeshindikana. Lakini kwa nini upokei unachokiamini? Kwa leo tumekuja hapa jioni kuleta suluhisho ya baadhi ya mambo hapa. Kwa nini haupokei unachokiamini? Leo nitakwambia hivi, moja wapo ya jambo ambalo tulifanye, hatufungui. Najua hujaelewa, utaelewa baadaye. Wewe kazi itikia tu. Mali nyingi tunazozihitaji, watu wengi tunawahitaji kanisani, biashara nyingi tunazozihitaji hautazipata mpaka zifunguliwe. Na ni kanuni ya kibiblia. So jioni ya leo kazi yetu ni moja, ni kufungua kila kilicho chako. Wameamka upande huu. Kazi ya jioni ya leo ni kufungua kila kilicho. Now, Luka 19:30 mpaka 31. Maandiko yanasema, okay, kabla sijakusomea kulikuwa na story mnaijua. Yesu Kristo siku moja aliwahi kuambia wanafunzi wake wakati anajiandaa kwenda Yerusalemu, akasema siwezi kwenda Yerusalemu bila punda, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mtamuona akiingia Sayuni. Sayuni ndio Yerusalemu jamani, kama uko juu. Maandiko yanasema mtamuona akiingia Sayuni, yani Zion, akiwa amepanda mwanapunda. Kwa hiyo ili maandiko yatimie na watu waje wajue kwamba huyu ndio Yesu, siku anaingia Yerusalemu, aliwaambia wanafunzi nahitaji punda. Wanafunzi wakamwambia tutapata wapi punda? Akawaelekeza punda aliko. Yesu akamwambia nendeni mpaka kijiji kile, mtakuta kuna mwanapunda. Kinachonishangaza pale, Biblia inasema amefungwa. Mtamkuta mwanapunda amefungwa. So number 1, aliwawekea faith, aliwawekea imani ya kuamini. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo aliwawekea imani kwamba kuna mwanapunda, aliwawekea hakika japo walikuwa muoni. Kwa hiyo walienda kwa imani. Wakristo wengi mna imani, ninaamini mna imani. Shida iko wapi? Yule mwanapunda alikuwa amefungwa. Imani yako haitoshi, Unahitaji kumfungua mwanapunda. Narudi huku pako umerudi tena huku.
Oh yes.
Listen to me. Yesu akamwambia nahitaji mwanapunda, lakini nendeni mpaka kijiji kile, nendeni mpaka ng'ambo ile. Kila kitendo cha kwenda bila kuona kinaitwa nini? Imani. Kwa sababu punda haonekani, punda hujawahi kumuona, haujui yuko na nani, lakini unaamini maneno ya Yesu, unaamua kwenda kijiji kile. Walikuwa na imani, lakini akasema imani yenu haitoshi, mtakapomuona huyu punda kafungwa. Nina imani kuna watu mmeshafika eneo, una imani ya kupata jambo lakini limefungwa. Yesu akamwambia mkienda, mkifika eneo lile, kazi yenu sasa sio imani tena. Imani bila matendo imekufa. Kwa mkifika pale mfungueni mwanapunda. Maandiko hayajasema Yesu anafungua mwanapunda. Wakati wanaenda kijiji kile Yesu alibaki. Wakati wanatembea mjini Yesu alibaki. Kamba ilikuwa ngumu au laini, Yesu hakuwepo. Alikuwa amefungwa mara 7 mara 8, Yesu hakuwepo. Kamba ilikuwa haikatiki, Yesu hakuwepo. Aliwaachia wao uwezo wa kufungua. Mpendwa, umepewa uwezo wa kufungua. Tuangalie andiko. Yesu akisema nendeni mpaka katika kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda amefungwa. Listen, nataka niongee taratibu mpaka afike mahali mmenielewe. Kuna watu mume wako kukua yuko hapo hapo uliko, simaanishi kwenye kiti, yani mazingira ulioko, ila amefungwa na hutakuja kumuona. Kuna mtu ofisi ya kufanya kazi inawezekana iko tu hapa unapopita tu mjini hapa, ila hajawahi kuajiriwa pale. It is tight. So Yesu aliwaonyesha location, akamwambia nendeni mtaenda katika kijiji kinachokabili. Neno kukabili maana yake opposite. Katika kile kijiji ambacho kinatukabili kile pale kuna mwanapunda. Kwa hiyo walikuwa wanajua location. Kitu tu pekee walikuwa hawajakiona ni punda, walikuwa wanaenda kwa imani, lakini aliwaonyesha eneo. Kuna watu mko kwenye maeneo sahihi, ofisi sahihi, cheo sahihi, lakini upokei chochote. So walikuwa kwenye eneo sahihi, lakini kitu walichoambiwa kwamba pamoja na kwamba mtakuwa pale, bado punda atakuwa amefungwa. Nanyi mtamuona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yoyote bado. Neno kupandwa kinachozungumzwa hapa, maana yake walikuwa wanatumia punda kupanda kama usafiri. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi alikuwa hajatumika kwenye usafiri. Kuna mali yako iko mahali haijawahi kutumiwa na mtu yoyote. Ha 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 ha.
Aha.
Wewe acha kuzinguliwa na vijana walioko hapa. Hawakuchumbia, achana nao. Kuna kijana hajawahi kuoa yuko mahali fulani. Pokea!
I receive.
Vijana mpo? Nimewaribia soko. Oh, si nini? So fulani fulani nini? Fulani siku hizi niangalie. So, listen, kuna mwanapunda hajaipandwa na mtu bado. Oh, hii kazi bwana, hii kazi wananinyanyasa. Kuna ofisi ya mtu ameifungua, hajapata HR bado.
Yes. Chief. Bring it on, Chief.
Paruska bahata kata.
I receive.
Usinyanyaswe na mtu bwana.
Oh yes.
Ofisi sio hiyo peke yako.
Oh yes.
Kazi sio hiyo peke yako.
Oh yes.
Kuna mahali kuna kazi.
Oh yes.
Hata bosi hajapatikana.
Yes.
Wanakusubiri wewe.
Oh yes. Bring it on, Chief.
Tuketi. So unaweza kuwa unahangaika hapa. Oh, hii kazi wananinyanyasa, hawanipi mshahara. Kumbe kuna mtu kafungua ofisi.
Aha.
Pale Mbezi.
Yes.
Pale Nyamagana Mwanza.
Yes.
Ambayo haijaingiwa na bosi bado. Anatafuta bosi.
Yes.
Baada ya kufungua leo.
Oh yes. Yes.
Mwambie mwenzako, endelea kukaa kimya, mimi nimekuja kupokea.
Endelea kukaa kimya, mimi nimekuja kupokea.
Na zaidi nimekuja kufungua.
Na sasa hivi nimekuja kufungua.
Biblia inasema mtamkuta mwanapunda amefanyaje? Amefungwa. Ambaye hajapandwa na mtu bado. Maana yake hajatumika. Hivi do you know unahangaika na bodaboda hapa, kuna gari lako halijatumika mahali.
I receive it.
Hey!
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 Hey! Hey!
Baada ya maombi ya leo.
Oh yes.
Hey, hey.
Uh-huh.
Hautatumia used.
I receive.
Hautatumia used.
Naona brand new.
Yes, I receive.
Brand new.
I receive.
Brand new.
I receive.
Keti wewe. Sijasema usimame. Oh, nampenda Yesu anasema, okay, mara mtamkuta mwanapunda, yule mwanapunda amechoka, yule mwanapunda amechoka choka, mwanapunda amechoka. Hajachoka.
Hey.
Hajatumiwa bado.
Oh yes.
Hata yule mwenye punda alikuwa hajui kwa nini amtumii.
Yes. Aha.
Kumbe ameweka kwa ajili ya Yesu.
I receive that.
Wow. Kuna watu ambao wajui kwa nini hili shamba hili sililimi, kwa nini plot hii sijengi.
Yes. Oh yes.
Huwezi kujenga plot ya mtu ambaye anakusubiri, ambaye ile pale.
I receive it.
Kaa chini. Usikae chini, kaa kwenye kiti. Nyosha mkono, sema kuna vitu mjini hapa havijatumika, vinanisubiri mimi.
Kuna vitu mjini hapa havijatumika, vinanisubiri mimi.
Napokea.
Napokea. Woo! Somebody put your hands together for Jesus.
Listen. Ngoja nikwambie. Can I tell you something?
Tell us, Chief.
Hii nitakayokuambia haijaandikwa. Ila unaweza kuipata kwenye Bible study au theology. Kwa waliosoma theology. Kipindi Yesu anaenda Yerusalemu, ilikuwa ni kipindi cha mavuno. Ndio maana walichukua mitende. Ai, ai, ai. Kipindi Yesu anaenda Yerusalemu ilikuwa ni kipindi cha nini? Hakuna punda ambaye alikuwa anakaa bila kazi. Kipindi Yesu anaingia Yerusalemu, na mhubiri mama mmoja hapa.
Aha.
Kipindi Yesu anaingia Yerusalemu, kithiolojia tunajifunzaga ilikuwa ni wakati wa nini? Wa mavuno. Na kipindi cha mavuno punda wote walikuwa na kazi. Kwa nini huyu hana kazi?
Nanisubiri.
Mwenye naye alikuwa anajisikia amwekee mizigo, anasema
Aha. Hey, hey. Aha.
Can I surprise you?
Surprise us, Chief.
Listen to me. There is a position that is kept for you.
I receive it.
There is a blessing that is kept for you.
Oh yes. I receive it.
Sio niongeje mnielewe leo. Hivi vitu mnavyoona viendi, baadhi ya vitu watu mahali hapajengwi. Hii kitu hakinunuliwi. Linaweza likawepo gari moja. Mungu ameamua kujitukuza kwako.
Oh yes.
Kila anayekuja aligusi.
Oh yes.
Anabagaini analiacha. Linakusubiri wewe weka.
I receive it.
No, sio kila mwanamke ambaye hajaolewa ni so selective. Amefungwa kwa ajili ya mtu ambaye anatajaje. Na ukiona amesema hapana, sio wewe. Don't force. Do you know kuna nafasi fulani ya kazi mtu hajawahi kuingia pale?
Yes.
Mimi nimeona baadhi ya ofisi kuna nafasi iko vacant. Hamna mtu, hamna mtu, hamna. Kuna mtu special mahali ambaye hajaomba vizuri, anatakiwa afungue mwanapunda pale.
Yes.
Sema kazi yangu iliyokamatwa naifungua.
Kazi yangu iliyokamatwa naifungua.
Safari yangu iliyokamatwa naifungua.
Safari yangu iliyokamatwa naifungua.
Cheo changu kilichokamatwa nakifungua.
Cheo changu kilichokamatwa nakifungua.
Hakuna anayekikalia, kinanisubiri mimi.
Hakuna anayekikalia, kinanisubiri mimi.
Leo nakifungua rasmi.
Leo nakifungua rasmi.
Nyosha mkono afu useme amen.
Amen.
Na utamkuta mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu bado. Mfungueni mkamlete hapa. Leo tutakuwa tunafungua vitu vya Canada vije kwako.
I receive.
Tutakuwa tunafungua vitu si vya Uingereza vije kwako.
I receive.
Vitu vya kutoka kule mwadui vije kwako.
I receive it.
So Yesu akawaambia, okay, mimi nahitaji mwanapunda, lakini mwanapunda naye mtaka hayuko hapa. You can be here, lakini jambo lako unalolitaka haliko hapa.
Yes.
Nikishaomba maombi ya kufungua leo.
Oh yes.
Now, nijibu watu wote, nijibu. Walipomfungua mwanapunda, Yesu alimfuata mwanapunda au mwanapunda alimfuata Yesu?
Mwanapunda alimfuata Yesu.
Tutakapofungua baraka yako iliko, baraka itabidi isafiri.
Oh yes. Oh yes.
Kuna siku utagongea hodi kaka kaka kaka.
I receive it.
Hivi wendo fulani,
I receive.
tumeambiwa hii pesa ni ya kwako.
I receive it.
Problem ipo. Usitoka utafungua kirahisi. Kwanza, ugumu wa kwanza ni kufungua. Ugumu wa pili, ukishafungua wanakuja wapambe nuksi. Na kama mtu akiwauliza Mshafungua tayari. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, kuna majibu lazima ya kumjibu hapo.
Oh yes.
Semeni hivi, Bwana anamhitaji.
I receive.
Kwa hiyo Mungu ndiye anahitaji hilo gari, sio wewe.
Oh yes.
Wamebaki. Unajua kuna watu wengine anataka kujenga gorofa, sijui ni mapenzi ya Mungu. Wewe Bwana, Bwana analihitaji Bwana.
Oh, yes.
Kila kitu kilichoko ni cha Bwana.
Oh yes.
Yes.
Kwa hiyo kumbe hatutafuti baraka kwa sababu yetu, ni kwa sababu Bwana anazihitaji.
Oh yes.
Oh, yes.
Kwa nini mnakosaga sasa baraka? Kwa nini mnakosa mali? Nitulie na kufundisha kidogo. Namba moja, nimewaambia mna imani, lakini problem iliyopo hamfungui. Kila kitu unachokitaka kuanzia leo utakuwa unafanya maombi. Nitakufundisha maombi yanaitwa maombi ya kufungua. Alafu ndo unaenda kwenye interview. Sio unaingia ingia tu kiholela kwenye interview. Ile nafasi lazima uifungue. Biblia inasema ukishaifungua, jambo la pili unaliambia Bwana nakuhitaji wewe nafasi. Nahitaji kumtumikia Mungu kwa hii nafasi.
Oh yes.
Ukienda kuchukua kitu kama unakitaka wewe, mbingu hazikusapoti. Now you know why hauna vitu. You know why una baraka. Kwa sababu unatakaga vitu kwa tamaa. Mbingu hazitaki uwe na kitu kwa tamaa yako. Unakuwa nacho kama mwakilishi wa mbinguni.
Yes.
Ni mbingu ndo zinataka.
Oh, yes.
Ili katika eneo hilo Mungu atukuzwe.
Oh, yes.
So mkienda kutafuta ajira, moyoni mwako kuna jibu unatakiwa ujibu. Hivi kwa unataka ajira? Jibu moyoni mwako, Bwana anahitaji. Kwa unataka kwenda hii safari, kwa unataka visa, Bwana anahitaji. So Mungu akiwa mbele, na hii lazima ifike level ambayo kazi yako ni ya Mungu, mali zako ni za Mungu, mashamba yako ni ya Mungu, wanao ni wa Mungu.
Yes. Oh, yes.
Kama unahitaji upate mtoto kwa sababu umekaa miaka 8 una mtoto kwa lengo la kumnyamazisha wifi, hilo sio lengo la mbinguni. Nilijua mtanyamaza. Narudia, kama kuna vitu mnavitaka ili kuwakomoa watu, unatafutaje kitu kwa miaka, kwa jasho kwa ajili ya kumkomoa binadamu? Kama unatafuta kitu kwa ajili ya mtu, Mungu hawezi kukupa backup. Yesu aliwaambia nendeni mkamlete mwanapunda, wakiwauliza sema Bwana Yesu ndiye anahaja naye.
Oh, yes.
Kama tungekuwa tunaenda huko duniani, tunaingia mahali tunatafuta baraka kwa sababu ni ya Bwana, Mungu angetusapoti.
Oh, yes. Oh, yes. Oh,
Tatizo mnaenda kutafuta baraka kama ya kwenu. So kuna vitu hapo nataka ujifunze. Nenda mfungue mwanapunda. Wengi mnafungua vitu vingi, wengi mnafungua biashara, wengi mnafungua saluni, wengi mnafungua inakufa kwa sababu si ya Bwana. Yesu anawafundisha mtakapofungua,
oh, yes.
lazima pawe na statement, lazima pawe na confession kwamba hii ofisi niliyofungua Bwana anahitaji.
Oh, yes. Oh, yes.
Leo nikiuliza hapa, hai, oh, babangu anaumwa, mama yangu anaumwa, naomba muombe, mfungue. Kwa nini mfungue mama yako? Mfungue ameteseka sana, sio sababu wala mbinguni. Mfungue mwanangu, mfungue mwanangu, ameteseka sana. Mungu hamfungui mtu kwa sababu ameteseka. Wanatakiwa useme mfungue huyu mtu kwa sababu Mungu anamhitaji kumtumia.
Oh, yes.
Nani kaelewa? Nani kalewa? Maana kuna wanaoelewa na wanaolewa. Na wanaolewa maana yake ndio wanachanganyikiwa, hawajui chochote. Unapoanzisha kitu chochote, unapokifungua, mwambie Mungu hiki kitu nakifungua. Wewe unafanyaje? Imagine ofisi zote zingekuwa zimefunguliwa kwa sababu ni za Bwana. Wewe unafungua sababu unataka kompyuta kaka yako. Mwingine imagine unashindana dada yako wa tumbo moja. Yeye unaanzisha biashara kushindana dada yako. Wengine anafungua biashara, anafanya jambo, anaenda kazini kushindana watoto wa baba mkubwa. Mungu hawezi kuwa na wewe. Na hawezi kukupa malaika ulinzi. Ndio maana hata vinalogwa vitu vyako, kwa sababu hujavifungua kwa ajili ya Bwana. Ni competition, ni mashindano. Weka ndiko tumalizie. Now, na kama mtu akiwauliza mini, ndio maana tunapokuwa kwenye makanisa ya deliverance, ngoja niwape majibu. Haya makanisa ambayo tunafungua vifungo, tunafungua watu, watu wanaongeaga sana nje.
Yes.
Leo nitawapa jibu kwa nini wanaongea. Biblia inasema mtakapoanza kumfungua mwanapunda kuna watu lazima waongee. So msiwe mnajibu, wala msiwe mnawachukia, wala msiwe mnagombana nao.
Yes. Oh, yes.
Yesu alishatuambia mtakapoanza kufungua, watu wanaanza kuuliza maswali. Kwa nini anatumia chumvi? Haya, nitatumia sukari basi. Yaani ukitaka kufungua watu, ukitaka kujua kuna mapepo, maswali yanaanza kuwa mengi. Kwa nini? Kwa nini wakati anamuombea kamshika mara 4? Yaani maswali ambayo hayapo. Kwa Yesu akamwambia mtakapoanza kufungua, Maswali yanaanza pale pale. Yesu akawaambia mtakapoulizwa jibu lenu hilo ni moja, Bwana anaja naye.
Oh yes.
Neno kufungua kwa lugha nyingine ya maombezi inaitwa deliverance. Kumfanyia mtu deliverance ni kumfungua. So tunapokuwa tunafanya deliverance either ya mtu au maeneo, watu lazima waulize. Biblia inasema wakiuliza tu waambieni Bwana na nini?
Anamwita.
Bwana anamhitaji huyo mtu. Kama ni eneo tunalifungua, Bwana analihitaji.
Oh yes.
Kama ni ofisi tunaifungua, Bwana anahitaji.
Oh yes.
Na andiko la mwisho, ukienda kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa 3, utakuta kuna story inafanana na inapingana. Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, nendeni katika kijiji kile kilichowakabili. Story kama ile, nendeni katika kijiji kilichowakabili, mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Neno wafungueni ni wangapi? Kule walikuwa ni wangapi? Je, kati ya Mathayo na Luka nani alikosea kuandika? Najua unapenda kuombewa ila Biblia hujui. Mimi nikushauri, jua Biblia kwanza. Hapa panafanana na siku moja. Maandiko yanasema Yesu alipovuka ng'ambo ya bahari alikutana na mtu mmoja mwenye pepo mkali Mgerasi. Andiko jingine linasema akakutana na watu wawili. Je, Mathayo alichokiona ni alikosea? Luka kuwepo, by the way, Luka alifanya utafiti afa akaandika. Nani msahihi? Nani sahihi kati ya Luka na Mathayo? Twende Bible study kidogo. Kwa sababu Luka aliona mwanapunda mmoja. Mathayo akasema alikuwa ni mwanapunda, ni punda na mwanapunda. Na Biblia inasema mtakapoenda wafungueni mniletee. Maana yake walimpelekea Yesu wangapi? Wawili. Lakini Yesu alipoenda Yerusalemu alipanda punda wawili. Huyu mmoja yuko wapi? Arusha. Kumjua Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa.
Maarifa.
Jifunze kiasi kujua Biblia, usitafute maombezi bila Biblia. Naomba, ndio maana mnaombewa kanisa hili yanaondoka. Unaombewa huku uponi. Jua Biblia itatunza uponyaji wako.
Oh yes.
So you must know. Lazima ufanye Bible study, your personal Bible study. Jifunze kujiuliza maswali unapokaa chumbani kwako au sebuleni. Kwa nini Luka aliona mmoja punda, huyu wawili? Okay, tufanye walikuwa wawili. Mbona Yesu alipanda mmoja, huyu mmoja alienda wapi?
Bwana alikuwa mhitaji.
Ngoja niwape jibu. Punda alikuwa ni mmoja, ni jibu sahihi. Punda alikuwa wawili, ni jibu sahihi. Hakuna aliyekosea.
Oh yes.
Ufafanuo mwepesi ni kwamba maisha haya tulionayo ni physical and spiritual.
Oh yes.
Hata wewe naye kuona hapa, Biblia inasema mtu wa ndani na mtu wa nje.
Oh yes.
So Mathayo aliona punda wawili, alimuona mmoja na akamuona na mwingine, na huyu mwingine alikuwa amefichwa. Kwa lugha nyepesi, yule punda ambaye alikuwa anaonekana wazi alipelekewa Yesu. Huyu aliyefichwa alibaki na wanafunzi. Ngoja nikusaidie, utafurahi. Unapokuwa umepata mali, kuna ya Yesu nyingine inabaki ya kwako. Hujanielewa?
Oh yes.
So Yesu alipokea punda wake, mwingine akawaachia. Ah, wamelala hawa. Na kutabiria kwa jina Yesu, utapata mali, utatoa kanisani na bado utapata zitakazobaki.
Oh yes. I receive. I receive. I receive.
So kuna huyu ambaye punda ni spiritual, kuna huyu spiritual donkey ambaye ni kama ni hidden. Huwa ndio maana Biblia inasema nitakupa hazina zilizostirika.
Oh yes.
Kwa hiyo huyu alistiriwa, alifichwa, hakwenda hadharani. Kwa watu wanapokuona unaenda kanisani, unaenda kutoa sadaka, wanafikiri umeishiwa. Kuna hazina iliyofichwa kwa ajili yako.
Oh yes. Hey.
So huyu wa Mungu ana reserve. Huwa Mungu anakutunzia. Biblia inasema toeni hazina yenu mweke wapi? Mbinguni, ambako hakuna nondo wala kutu wala wezi hawavunji wala kuiba. Kwa Yesu alikuwa anawaambia nendeni mkafanye kazi, mtakapopata ile sadaka niletee, lakini na mimi nitawafichia nyingine mtatumia nyie na familia.
Oh yes. Oh yes, I receive it.
Kwani umesahau ambapo Yesu Kristo alimtuma Petro akamwambia utakapoenda kumvua nani? Samaki, utakuta ana shekeli ngapi?
Mbili.
Utakuta ana koini mbili. Moja ni ya kwako, lipa kodi, moja ni ya kwangu.
Oh yes.
So na mimi nampenda Yesu.
Yesu hajasema leteni sadaka kanisani, leteni sadaka, alafu abaki una kitu cha kulisha watoto, ubaki una pesa kulipa bili. Na kuambia leo utapata zako na za Yesu.
Oh, I receive it.
Nyanyua mkono, sema nahitaji mali za Yesu na za kwangu.
Nahitaji mali za Yesu na za kwangu.
Alimuona mwanapunda aliyefichwa ambaye wanafunzi actually walikuja wakafanyaje? Wakamhifadhi. Wakachukua mmoja wakampa nani? Huyu mmoja akampeka Yesu mpaka Yerusalemu, Yesu akaenda akasulubiwa, Yesu akafufuka. Huyu mwingine alienda wapi hatuelezwi, lakini kama una akili alibaki na wanafunzi. Kwa hiyo kama alienda Yerusalemu na mguu, kipindi wanarudi kuna mwanafunzi akupanda akwenda na mguu. Sijui ni nani. Biblia inasema waliwatuma wawili, sijui ni nani. Taja jina lako, sema mimi hapa. So kuna punda wa mwanafunzi na kuna punda wa Yesu.
Oh yes.
Punda kwa lugha nyepesi leo tungesema chombo cha usafiri. Unahitaji ufanye mambo kanisani na uwe na ya kwako pia kama akiba.
Oh yes.
Namuomba Mungu leo, wewe ambao uko ukijitolea kanisani, umekuwa ukitoa sadaka sana, watu wanasema mbona unatoa lakini huoni mafanikio.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yule punda aliyehifadhiwa kwa ajili yako, uanze kumuona, uanze kumtumia, uanze kumuona, uanze kumtumia.
Oh yes. I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Nao angalie, kila mtu angalie hapa. Angalia watu wote mnaona? Oh. Mtu mmoja nisaidie kufunga hapa. Nifunge mimi kwa jina Yesu. Sema amen. Angalia Yoshua sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 5. Basi Yeriko ulikuwa umefanyaje? Hii Yeriko umefanyaje?
Imefungwa.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Neno umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, umefungwa ili wana wa Israeli wasiingie na kufaidi.
Oh yes.
Kwa ule mji ulikuwa umefungwa. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Ukitaka kuingia uingii. Kuna ofisi zimefungwa huwezi kuingia. Kuna maeneo yamefungwa huwezi kuingia. Kuna cheo kimefungwa huwezi kwenda.
Oh yes.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa yake. Umeutiaje Yeriko mkononi mwangu wakati umefungwa? Na Biblia inasema hakuna aliyeruhusiwa kufanyaje?
Kuingia kutoka.
Jamani, huu sasa kulikuwa na ukuta umezunguka mji. Mji umefungwa.
Oh yes.
Biblia inasema nimemtia mfalme wake na watu wake mikononi mwako Joshua. Joshua atampigaje mfalme wakati mji umefungwa? Okay, story mnaijua eh? Acha na maandiko wengi mnajua. Mungu akamwambia waende wazunguke ukuta wa nini?
Wa Yeriko
Lakini Yeriko imefanyaje?
imefungwa.
Eh?
Imefungwa
Na Mungu akasema nendeni mzunguke. Wakazunguka siku 6, alafu siku nyingine
mara 7.
wakazunguka mara 7.
Oh yes.
Kwa hiyo Mungu alikuwa na maana gani? Walikuwa wazunguki. Aya, hii ni Yeriko imefungwa, si ndio?
Oh yes.
Aya, watu wote niambie. Aya, apostle zunguka.
Apostle zunguka.
Rudia.
Apostle zunguka.
Nazunguka au nafungua?
Unafungua. Yes. Yes.
Nazunguka au nafungua?
Yes. Unafungua.
Nazunguka au nafungua?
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 Unafungua. Yes. Woo!
Hiki ndicho Mungu alichomwambia nani? Yoshua. So wao wakaimba, watu wanaimbaga eti zile pambio ndo ziliondoka, wala sio pambio. Pambio zilikuwa ni za kuwatia moyo wasichoke. Sio pambio. Eti na nyinyi mnaimba kanisa lianguke. Alianguki. Pambio walikuwa wanaimba pambio, wanaimba pambio. Kumbe Mungu alikuwa anajua anachokifanya. Kwamba ndio maana ukimwamkia, aliambiwa Yoshua waanzie upande fulani waende upande fulani. Kwa hiyo alijua mji ulikuwa umefungwa spiritually. Kwa hiyo walikuwa wakienda hivi wanafungua. Walipomaliza kufungua mji ukaanguka wote. Hey, hey! Kwa nini Wakristo hampati vitu? Hamfungui. Somo langu nadhani mmeanza kuelewa nao. Huwezi kwenda kuanzisha biashara, mnahitaji hapo soko lenu hapo. Huwezi kuingia Yeriko na kutamba wakati Yeriko hujaijenga wewe. Hiyo ofisi hujaijenga wewe. Hiyo shule hujaijenga wewe.
Oh yes.
Watu wakati wanafunga ukuweko wewe. Unapoenda mahali kabla ya kumiliki unazunguka. Neno kuzunguka, tafsiri ya neno kuzunguka ni kufungua.
Oh yes.
Unafungua katika maombi. Lolote lililopandwa, lolote lililofungwa, nafungua kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utakaa ofisini unashamiri, watu wanakushangaa. Mnafanyaga makosa, mnaalikwa kazini, mnaajiliwa, unakaa kwenye kiti, hujakiombea, hujafungua, mnaharibu nyewe wa Kristo. Unatusumbua tu hapa kanisani tuombee. Unaingiaje Yeriko iliyofungwa wewe? So Mungu hakuambia wazunguke kama mnavyosomaga Biblia. Alijua wakizunguka wanafanya. Na alijua ni mara ngapi, ndio maana alifika mara 6 akaweka ile nyingine 7. Kwa the more wanaenda hivyo wanantai, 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 wanafungua, wana lose, wanalegeza, wanalegeza. Walipomaliza,
Oh yes.
boom!
Woo!
Kwa sababu it does not make sense. Eti watu wanazunguka ukuta unaanguka. Kivipi? Mimi kulikuwa na nguvu ambayo imeshikilia ule mji ambao sio ukuta, ni nguvu ya kiroho.
Oh yes.
Kulikuwa na kamba, there was spiritual chains.
Oh yes.
Wewe unaweza kuwa mahali unaona mbona pasafi, mbona pazuri, rohoni panaweza kuwa na mnyororo wa kiroho usioona wewe.
Oh yes.
Jioni ya leo.
Oh yes.
Mmezubaa. Jioni ya leo.
Oh yes.
Kila mnyororo, kila mnyororo katika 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 katika
Oh yes. Oh yes. Katika, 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 katika. Woo! Hey!
kati. Biblia inasema nendeni mkamfungua mwana nini? Lakini walikuwa punda wangapi?
Wanapunda wawili.
Walikuwa wawili. Kuna punda mmoja alifichwa na kwa ajili ya watu gani? Tafsiri yake kuna vitu ambavyo Mungu ametuhifadhia. Vile tunavyovileta mbele ya watu ni vile vinaitwa sadaka.
Oh yes.
Ay.
Preach apostle.
Nendeni mfungue wanapunda wangapi? Wawili.
Wawili.
Yule mmoja mtakayemfungua, kila mtu atakayekuwa kimuona ni wa kwangu mimi Yesu. Kwa lugha nyingine ni limbuko. Ndio maana Biblia inasema yule ambaye hajatumika bado.
Oh yes.
Lile limbuko ni la kwangu. Lakini kile kilichozaa limbuko ni cha kwenu.
Oh yes.
Na wengine wanakuja. Ukitaka kuona kanuni ni ile ile. Wanaingia kwenye mji, weka mstari 19 uone. Hapo hapo, sura 6. Wanaingia kwenye mji. Biblia inasema mkikuta dhahabu, mkikuta sijui nini, msiguse, ni vyangu. Kanuni ile ile. Vingine vyote ni vyenu. Hapa ndipo Wakristo hamtakuja kufaulu. Kanuni zenu mnazo, hamtaji kufuata. Mungu anakuambia utakapoenda kufungua mwanapunda, jua mmoja sio kwako. Hasa yule ambaye hajapandwa bado sio kwako. Ndio maana tunawaambia watu unapopata kipato, ule mzaliwa wa kwanza si wa kwako, peleka kanisani unakula. Biblia inasema mkiingia katika mji ule, lakini fedha yote baada ya Yeriko, kumbuka ni andiko lile lile.
Oh yes.
Ni Yoshua ile ile. Biblia inasema Yeriko ikishaanguka, fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana. Unatakiwa ukue kiroho unapofuata pesa, unapata kipato, muulize Mungu kitu gani hapa ni chako. You don't even reason that one. Alafu unataka nimeishiwa mtaji, nimeishiwa, niliombewa juzi. Utaendelea kuishiwa na kutabiria katika jina la Yesu aliye hai. Hautainuka. Kwa sababu unapokuwa Mungu amevunja Yeriko, hauangalii fedha ni ya Bwana, dhahabu ni ya Bwana, na vyombo vya shaba na vyombo vya chuma ni vitakatifu kwa Bwana, viletwe katika hazina ya Bwana. Unapoona wapunda wawili, mmoja analetwa kwa Bwana, hivi hapa vinaletwa kwa Bwana, meaning vilivyosalia you can use.
Oh yes.
You can spend whatever you like.
Oh yes.
Nani hapa akiombewa hapa kabarikiwa anayemwaza Mungu kwanza? No. Neno kwanza maana yake nini? Neno kwanza ina tafsiri mbili. Moja, limbuko. Mbili, fungu la 10. Ni vitakatifu kwa Bwana. Vitakavyosalia ni punda wako. Punda ni wawili. Hawaitikii tena. Punda ni wawili. Punda mmoja unamletea nani? Yesu. Mwingine baki naye, ficha unavyotaka wewe.
Yes.
Mtakapoingia Yeriko, Biblia inasema mtauzunguka. Nimeshawapa tafsiri ya kuzunguka, maana yake ni kufanyaje? Kufungua kamba.
Fungua.
Mji ukishaanguka mtakuta nini? Fedha. Mtakuta nini? Dhahabu.
God.
Mtakuta nini? Vyombo vya shaba na fedha na chuma. Vileteni kwenye hazina, kwenye hekalu. Vingine ambavyo sijavitaja ni vya kwenu, ni vya kwenu.
Oh yes.
Sikilizeni ya Kristo. Msipokuwa kiroho mkaanza kukaa aidha mke na mme au wewe peke yako na kusema hiki kipato ni ipi ya Bwana, hamwendi kokote.
Baki omba omba tu. Hamwendi kokote. Sio kanuni ya Biblia. Mungu anapokusaidia kufungua mwanapunda, mmoja ni wa kwake. Tena yule ambaye hajatumika bado. Neno ambaye hajatumika bado maana yake nini? Ni fungu la 10. Maana yake kabla ya kutumia toa. Kutokutumika bado ni nini? Ni limbuko, mzaliwa wa kwanza, weka pembeni. Ndio maana alipomkuta mwanapunda na mwanae akasema, mwanae yule ambaye ni limbuko nileteni mimi, huyu mwingine tunzeni nyie. Do you do that? No, normally no. That's why you are suffering. Am I preaching?
Oh yes, Chief.
Am I teaching somebody?
Oh yes, Apostle.
Usijiulize mbona mimi nahangaika. Wewe unakulaje punda wote? Wewe unachukuaje punda wote? Yaani Mungu anakupa kipato, Mungu anakupa mshahara, Mungu anakupa kazi, kila kitu ni chako. Huwezi kuwaza hapa tunafanya, Mungu anafanya hivi. Okay, Mungu si lazima hapa, watu hawamuelewi. Waoni yatima mtaani wewe? Hujawahi kuona yatima? Hujawahi kuona wajane huko? Hujawahi kuona wahitaji wanalala mtaloni? You are busy complaining, unahitaji gari wakati kuna mtu hajui pa kulala jana na leo hajui anaenda wapi. Wewe punda wote unatumia? Na kuuliza, punda wote unatumia? Mathayo aliona punda wawili, mmoja alikuwa Yesu, mwingine Yesu aliwaachia watu. Na kwenda Yerusalemu ile punda alihifadhiwa. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ulete Yerusalemu hapa, vingine unabaki navyo. Lakini wewe kila kitu unakula. Mungu akufungui tu. Mungu kukufungua ni rahisi, kukufungulia milango ni rahisi, kukufungulia biashara ni rahisi, kukufungulia maisha mazuri ni rahisi.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu ni rahisi, lakini unapokuwa Yeriko imeanguka, hivi vingine mbona upeleke kwenye hazina ya Bwana? Hapo ndo kila mtu anasema ibada iishi. Why? Wakati anasema punda atakuja kwako, yeah! Kwa mfano, Mungu anakuja anaifungua familia yako. Huyu alikuwa na pepo, huyu alikuwa na ugonjwa, huyu alikuwa na umwa hivi, huyu alikuwa na umwa vile. Mungu anamfungua. Halafu unachukua familia nzima unaifungia ndani. Hakuna hata mmoja unamtoa hata wewe mtumishi kanisani. Wakati wanao wanaumwa ulikuwa unaita waombewe. Sasa hivi wote wamepona, wako tuition. Ngoja nikwambie, hiyo sio tuition, ni tuishieni. Mumeo wakati anataka tumuombee mumeo. Oh, nisaidie. Mume wangu hivi, mume wangu vipi, mume wangu halali ndani, anakuja amechelewa. So nataka wahi kama jogoo. Mume wangu. Tunakuombea, anaanza kuwahi kama nini? Kama jogoo. Sasa hivi tunaona tu ni porini, mbugani, kidimbwi. So you keep your husband for yourself, not for God. Afu kesho akikupa talaka, you want another husband. Utampata ila awe Mkuria wa Tarime. Pokea. Wangapi wanasema apostle tumekuelewa ise? Lengo la Mungu kufungua punda mmoja wa Yesu, mmoja wa kwangu.
Lengo la Mungu kufungua punda mmoja wa Yesu, mmoja wa kwangu.
Ukivunja Yeriko, ukiufungua mji wa Yeriko, vyombo vya hazina ni vya Mungu, vingine ni vya kwangu.
Nikivunja Yeriko, nikifungua mji wa Yeriko, vyombo vya hazina ni vya Mungu, vingine ni vya kwangu.
Mungu nisaidie nisichukue punda wote.
Mungu nisaidie nisichukue punda wote.
Mungu nisaidie nikivunja Yeriko nisichukue mali zote.
Mungu nisaidie nikivunja Yeriko nisichukue mali zote.
Watu walionielewa waseme amen.
Amen.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
Yes.
Piga Yesu makofi.